Amina, amina, watu wa Mungu. Ni wakati mwingine tena tunawasalimu kupitia jina la Bwana.
Amina, amina, amen.
Tunaendelea na mada yetu, sasa ni sehemu ya pili. Nasoma tena andiko hilo hilo kwamba Bwana asipojenga mji, Zaburi 127 mstari wa kwanza.
Na
Anasema hivi: Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha kazi bure. Akesha bure, akesha bure.
na
Yeye aulindaye. Bwana asipoijenga nyumba, anayeijenga anafanya kazi bure, na Bwana asipoulinda mji, wanaolinda wanakesha bure.
ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
Niko na mtumishi wa Mungu hapa, Fundi Sara, katika sehemu ya pili.
Naam,
Nataka aendelee kuzungumza tena kwamba mzazi unajaribu kumlinda mtoto kwa namna nyingi na kwa mapambano makali, lakini bado wewe kama wewe huwezi kumsaidia mtoto, huwezi kabisa.
ndio. Hauwezi kweli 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 kweli.
Yeye mwenyewe ataongea yeye kama yeye, namna ambavyo mzazi wake alijaribu kumlinda huku na kule na kule, lakini akajikuta basi siku moja katika kule kusikia, unajua kama unazini, kama ikiwa ndo mara ya kwanza una enjoy sana, hata aliyezini na wewe anajisikia vizuri sijui nini.
Mm, mm, mm.
Basi kule kusikia yale maneno, naye akisema basi
Ndio maana Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
uharibu tabia njema. Ni kweli, unakuwa kweli yale maneno ambayo unakuwa unasikia sana, unasikia sana, yanakuwa yanaingia yanaingia, yanapoingia basi unakuta unatamani wewe ufanye, unapojaribu unataka kufanya kama kujaribu, unafanya kama kujaribu, unakuta he, mbona bado ukija kuambia wenzio nilijaribu bwana, anasema hujui staili hivi na hivi na vile.
Ni kweli, yanajenga uongo na mm, mm, mm,
Basi unakuta yale mazungumzo yanazidi kutengeneza tabia, na yale mazungumzo, tabia nzuri inaondoka, inaingia tabia iliyo mbaya.
mbaya mbaya.
Basi karibu mtu wa Mungu uweze kusema ni kwa nini pia mama yako pamoja na ulinzi wake wote alipambana na kashindwa, na baadaye akaona akuruhusu kuendelea na imani ya kikosi kazi pamoja na ugumu mwingi ambao alikuwa nao. Karibu fundi.
Asante, nashukuru sana sana.
Amen. Ndiyo.
Mimi hapa ni binti ambaye hapo mwanzo mimi ni binti ambaye hapo mwanzo nilikuwa kama nilivyoweza kuzungumza hapo mwanzo, nilikuwa navaa ovyo ovyo nini.
Sauti. Amen. Kwenye sehemu ya kwanza ndio.
Ni kweli sikuweza kufika kwenye kwamba niweze kuzini, nikawa hilo nimeweza kujikinga kidogo.
Ndio.
Basi nenda na maisha hayo, nenda nenda nenda, ikafika wakati kijana akaa yani niseme sijui nisemeje.
Akajua aka kashamba aka kamekuja huku huku, akajua kwamba na huku vijana tupo.
Mm, mm. Ehe.
Akatafuta njia zake nisindikize.
Akatafuta
Kwa hiyo kumbe binti anapokuwa anatongoza tongoza.
lakini mwanzo kabisa akaja sawa, sijui nini na nini, tunaongea, nitakuja kuoa na kupenda sijui na nini, maisha yanaenda, anaondoka, anaingia
Na hayo yanaingia kwamba Kwa hiyo hata alipokuwa anasema nisindikize, unamsindikiza, sio kwamba ulikuwa hujui lolote kabisa.
ah, usijue.
Watu dada, nakuta kanatongozwa. Ndio anakutongoza kabisa hapo. Hapana. Hapana.
Eh,
Hapana we. Na wakati nitakiwa huyo mtu ajue kabisa kwamba huyo mtu kwanza nimemkosea adabu.
mm, mm, mm,
Na siku nyingine ajue mimi pamoja na upumbavu mwingi ambao akili ilikuwa imechafuka chafuka, lakini ilikuwa nikijua kijana kama huyo ambaye niwahi kukusimulia kwamba tulisindikizana kwenye, tumesindikizana tumetoka sokoni kama mida hii, si saa ngapi sasa hivi, saa 1 kasoro, yani bado ni mchana kagiza bado, akajaishiria bado kweupe kweupe.
mm. Eh, eh, mm, mm, mm.
Tumesindikizana, tunajengana na muhubiria naye okoke. Tumesindikizana basi kagiza kanaingia kanaingia.
Eh.
Baadaye akajua hili ni mtu hili. Leo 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 leo.
Mm,
Alafu najifanya sitaki habari za kutongoza. Yaani akiongea habari ya kutongoza najifanya sogea upumbavu.
mm,
Tuongee mengine, tuongee mengine. Mimi nikuhubiriage. Kumbe ameshajua huyo hamna kitu.
mm,
Ngoja tuende sigize nakuja.
mm,
Tumefika penye mikao kule kwetu, mimi ni kwetu ni Kagera. Kule kwetu migomba ni mingi na mikahawa. Alafu ni mikahawa ya kienyeji, sio kama hii ya kisasa ambayo huku nimeionaona sana inakuwa kameshia tu hapa. Unakuta ni mkahawa ambao unakuwa umechukua sehemu kubwa, umetawanyika sana. Kwa hiyo kama ni giza ni giza, barabara imepita pengine humo kuna migomba. Kumbe ameshapiga hesabu kwamba tukifika pale penye migomba iliyostawi vizuri na mikahawa, basi biashara itakiwa ishie pale.
mm,
Tumeongozana, tumeongozana.
mm,
Nivaa kasketi kakubana, kapande nana, mimi najiona ni mdada na mimi nilikuwa usawa, ulikuwa mkwemo.
mm,
Nilikuwa ukiniona muda mwingine unaweza kusema nimeokoka. Nimevaa t-shirt fulani, nimeinulia inulia juu, imenichora kifua, imechora tumbo, yani imenitight vizuri, imefiti. Safi.
Nimevaa tu makirikiri, nimefunga kamba sketi ilipoishia, yani nimefunga kamba nimevingirishia mpaka juu ilipoishia sketi. Ilipoishia sketi na makirikiri yale ndio yalipoishia. Kwani kama kamsela fulani hivi. Basi ila ameshapiga hesabu kwamba huyu si anamsema eti anajifanya ameokoka. Sasa leo tumefika pale, basi akasema hivi hivi, hujui mimi kutoka kule mpaka hapo unajua nakusindikiza kwa ajili ya nini? Na sina kuhubiria. Anasema hujui mimi sasa nataka nikuonyeshe. Nifanye mimi natembea kutoka kule mpaka kule, lakini nataka nini? Basi baadaye mimi najifanya eti ndo nashtuka. Hapana, mimi nimeokoka. Njoo huku. Hapana, hapana. Asante pikipiki kutokea huko namulika. Nilikimbia. Nalia huku moyoni, nalia nasema mimi ni mjinga sana. Mungu nisamehe sana. Kwa mimi ndo nilikuwa naanguka hapa. Mungu nisamehe. Sasa unakuja kwa ni yale yale ndo kama wewe sasa. Kumbe tunamshukuru Mungu. Sasa mtu mmesindikizana kaagiza. Mnapiga story, mnaongea nini? Alafu Wawili.
Wawili.
Tunamshukuru Mungu sana.
Huwezi hata ukasema
Lazima wewe, lazima. Yaani hapo mnakuwa mnatafuta vita isiyo na sababu. Sababu mwe.
Yaani unaenda kumtafuta adui alipo.
Unaenda kumpata shetani unasema ni uwe. Unakuta nyuki wapo amejikusanya mahali anasema nyie sio nyuki nyie. Nyie ni nzi. Kama ni nyuki nishambulie tuone, nishambulie sasa. Sasa ndio mna mwe. Lakini tunamshukuru Mungu kwa rehema zake. Basi tukirudi kwenye mada yetu kwamba mama yako alijaribu kukulinda na kujaribu kupambana na baadaye alikuja kumwambia kwamba wakati anakukataza kuja kikosi kazi usifanye hizo ibada.
Mimi hapo katika kwenda kukutana na huyo kijana ni kweli nikamsindikiza mpaka kwao kwake.
ndio Ndio.
Nikafika kwake akaanza kuniambia sana mimi nakupenda sijui nini.
Na wewe unajifanya utaki. Mimi hapana. Kwanza mama atanichapa.
Yaani ile unakataa unataka.
Ni kweli. Si uondoke sasa kama hutaki. Upo hapo.
Mpaka mkaka watu akasema hebu tena sio kwa lazima eti hivi. Hebu njoo huku ndani.
Na wewe tumiguu twako ukaenda.
Nikaingia. Nilivyoingia akafunga mlango. Mtu anafunga mlango. Afu kwanza kwani unafikiri hata anafunga mlango mimi naanza nini fungulie?
Umekaa.
Nimesimama tu. Akafunga mlango. Mungu, kilichotokea.
Tunamshukuru Mungu tu kwa.
Haya basi. Nika mpaka pale nikasema sitakuja kumwambia yoyote.
Ndio.
Na nikamwambia wewe kijana, ikiwa mimi na mimba yako, yaani nitakuja kukuharibia maisha kabisa. Maanake ikafika wakati nikaa nawaza vibaya, nawaza kufa kufa.
Lazima uanze kwa sababu unajiuliza kwamba hivi mimi kwa mfano na hii hali yetu mbaya. Haya nimepata mimba. Kwa ndo naolewa hivi. Miaka tungapi hapo?
Mungu 19. 19 si 18.
Wewe itakuwa 17. 19 si nimekuta hapa kikosi kazi.
17 kweli kabisa.
17 naijua hiyo.
Kweli.
17 maji ya moto.
Haya basi sasa. Ndo nikatoka pale. Yaani moyo wangu sina amani.
Moyo unauma, unalia,
Watu wanauliza unalia nini, nashindwa kusema.
Unaishia tu kulia.
Nalia, nalia, nalia.
Ndio.
Nikakaa siku mbili huko kijijini, nikaondoka.
Ukisema niende nikamtafute Mungu.
Nikasema hapa ninapoondoka niende moja kwa moja tena.
Ndio.
Nikaa nimetoka kule, ilikaa mida kama ya mchana fulani.
Ndio.
Kwa hiyo nikafika huku, ilikuwa ibada ya Jumamosi usiku. Yaani nikumbuka hadi ile siku.
Ukaja.
Ikawa ibada ya Jumamosi usiku, nikaja kanisani.
Ndio.
Yaani nimefika kanisani nalia, nalia, Mungu nirehemu.
Mungu nisamehe. Ndio.
Nalia, nalia. Ndo hapo hapo ikawa chanzo cha kuokoka mpaka leo.
Na ulipofika ibadani ulikuja kama kujaribu kwamba labda nitafute Mungu anisamehe kwa sababu ya hii dhambi niliyoifanya.
Ndio, ndio.
Umefika hapa umefanya ibada, baadaye ukaona kumbe kuna cha zaidi. Kumbe kuna zaidi baada ya kusamehewa kuna maisha
Alafu sasa nilivyofika hapa nikapenda sana baba akanasema yani ni marufuku binti au kijana kuja kuzini, ukizini na wafukuza.
Ndio. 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 Ndio.
Basi yale yani lile neno Nikasema yani ile neno nikalipenda.
Ukasema, bora nikae hapa hapa. Ndio.
Hasa nikasema Hapa pananifaa sana kushinda kwa salama sana.
Sasa umeendelea kusali, umeendelea kufanya ibada, umebadilika sana.
Mm. Mm.
Mama yako sasa akaanza kugeuka kwamba huko kanisani sasa hivi usiende.
Eh. Eh. Eh.
Hapo si umeshafanya ibada, kiburi kimeondoka, matusi yameondoka, maneno mabaya hapo akisema basi mwanangu tushindage wote hapa hapo, sio unaniacha.
Eh. Eh. Kuvaa ovyo hamna. Eh. Eh. Eh.
Nasahau kwamba ukibaki nyumbani utaharibika tena, matusi watakuja ndio.
Ndaharibika. Watakuja wenzangu. Eh, eh.
Basi akasawa kaanza kukulazimisha usiende tena kanisani.
Yaani kuna siku nakumbuka nikaa nimetoka ibada huku ya Jumamosi, tulimaliza na saa 4, nikaa nimerudi nyumbani.
Ndio. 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 Ndio.
Kurudi nyumbani amefunga mlango, nikalala tu hapa kama hivi chini. Kuamka asubuhi jikoni, alikuwa ametoka ndani amebeba maji.
Jikoni. Ndio.
Alipobeba maji aende chooni, akanikuta pale, kanimwagia yale maji.
Ndio.
Lengo tu hataki niende kanisani, kanimwagia.
Ndio.
Naamka nikaingia ndani, nilivyoingia ndani akawa ameenda chooni, akaingia ndani akanikuta, nikaa nimevua nguo zote, nipo nivae zingine, akanipiga piga piga.
Alizokuloanisha. Pigo. Na baada ya kukupiga, baadaye ukaja ukamwambia kwamba mama, hivi unajua pamoja na ulinzi wako wote ulifeli?
Ulishindwa mama, mimi ni kweli.
Unajua wewe si alikuwa anakutisha kwamba yani wewe mtoto ukija kuzini tu nitajua. Sasa alijua.
Hakujua, alikuwa na mama mia, yani maisha yake nayajua, maanake ampitia maisha magumu, kwa alikuwa apende na sisi tuje tuishi maisha yani kama ya kuolewa vikiwa vitoto unazalia nyumbani, apende kabisa.
Ndio. Magumu ya ndio. Ndio, ndio.
Basi sasa nikamwambia mama, yani wewe leo unanikataza mimi kanisani, unajua nilivyosaidika mimi hapa, pamoja na kuniambia mwanangu jitunze, kaa hivi, fanya hivi, mimi nilishatumbukia, nilishapitiwa na nilinusurika hivi, ni rehema tu za Mungu.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. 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 Ndio.
Mpaka yule kijana kuniacha aka anashangaa, yani alishangaa sana, hakuamini.
Ndio.
Na mimi Dasifa, yani nilikuwa ni mpole, huwezi kuamini, yani nilikuwa mpole
Nakukumbuka mama, nakukumbuka. Ulikokuwa unakuja nakukumbuka na sketi ya kitenge ndefu hivi ya pande sita na kampasua na sweta katraki kekundu.
mtakatifu, yani hauamini kabisa.
Hapo uamini kwamba nakumbuka.
Eh,
Nakumbuka sana na sketi zako na nguo zako zote zilikuwa.
eh,
Kuna shikamoo dada Sifa.
eh,
Marahaba, habari ya nyumbani?
eh, eh.
Nzuri. Yaani umeinama unasema basi
Yani hata nyumbani unakuta alikuwa sasa masala mtoto wako yani mpole, ana adabu.
mpole, ana adabu.
Kuna mdada mwingine akisema, yani masala, mimi ningekuwa na mdogo wa kiume, haki ya Mungu mtoto
Angemuoa, angeoa huyu mtoto, angejua sasa iliyokuwemo ndani.
angemuoa. Kumbe asijue.
Sasa asante napo baada ya kumwambia hivyo kwamba mama, unajua kwamba kwa malezi yako bado ulifeli, akawa ni kama ameelewa, akasema basi huko kanisani endelea kwenda kama kwa vile nilivyokuwa nakuona uliwahi kutumbukia hapo, hata kama ni mara moja hiyo, lakini najua ungeendelea, basi endelea huko kanisani.
Mm, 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 mm,
Ameenda ameenda ameenda, amefika mbele, baadaye akaka vigogo tena.
mm, mm,
Hata kama kwa hiyo maana yake alichokuwa nataka ni kwamba yani hata kama hakusema kwamba kama usiende kanisani, maana yake njoo ubakige hapa hapa nyumbani na wewe vijana waga wanakuja wanakuchukua mnaenda huko.
mm, mm. Ndo maana yake sasa, ndo weda Sifa yani yani ni vigumu bila ibada, bila usimamizi wa kimungu ni vigumu sana.
Sababu bila ibada utaponaje? Utamleaje mtoto? Yaani kuna wazazi haya basi unaweza kusema nyie mlikuwa na mazingira magumu, mazingira ya hali mbaya nyumbani, pengine mama anakuambia usije ukapata mimba, mimi nikashindwa kukulea na huyo mtoto ambaye unaweza ukapewa mimba au kamzaa.
Mm, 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 mm.
Basi unaweza kusema hivi. Sasa kuna watoto wanakuwa na uwezo kwao, mzazi kila kitu anampa nyumbani, yaani kila kitu, ndio ujue tamaa
Kuna jirani yetu Dasifa, yani kwao, yani wana hela, unajua wana yani kila kitu anataka.
kila kitu kipo. Alafu anatoka shuleni
Akitaka simu ya 500,000 hii hapa mwanangu, akitaka hiki hiki hapa,
alafu afanye chochote akitoka shuleni, kukaa tu binti wa kazi.
simu yupo ila binti wa kazi yupo,
Nakuta mtu anaenda form, yuko form 4 lakini anafuliwa nguo mpaka nguo za ndani.
yani akae, ila uje umkute maisha yake amezini na huyu, amezini na huyu, amezini na huyu.
Wanaharibikaga vibaya hao. Unakuta mwingine anapitia dirishani, kadirisha kako hivi, limdada likubwa linene, ila wakilala linapita.
Mm, mm, mm. Anapita anachopoka. Mm.
Au kuna mwingine alizaa na baba mkubwa na yani walimfungia wakisema uruhusiwe kutoka kwa ajili. Sasa tamaa, unajua tamaa inakufuata hata kama umejifungia kwenye shimo.
Eh. Yaani popote.
Sasa alikuwemo kakake, mtoto wa mama mkubwa wake, yani mama zao ni wamoja.
Eh.
Ha? Mbona alikuta mtoto ana mimba? Baadaye kusema we, huu mwezi hujatoka.
Eh.
Mwezi uliopita hujatoka. Miezi 5 yote tumekufungia humu ndani, unakula humu humu.
Eh. Eh.
Ni humu kwenye geti unazunguka humu, ukitoka umeenda nje hapo kwenye bustani umechuma ambapo uliruka fence?
Mm. Mm. Kulikoni?
Hapana.
Eh.
Piga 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 piga. Mimba ni ya kaka. Kaka yake huyo.
Kakake tumbo moja.
Yaani mtoto wa babake, mtoto wa mamake mkubwa alikuwa analelewa humo ndani mwao. Basi wamemfungia huyo binti, wanajua wamemwepusha na uzinzi wa nje. Kwa hiyo mtu anaweza akafungiwa ndani akazini na babake. Akamparamia babake.
Inaweza kizazi hiki cha leo.
Ni wewe kumwona dada mwingine mtandaoni ameolewa na kakake. Anasema mimi, yeye alisema mimi kakangu nimtege kwa njia zifuatazo. Nilikuwa ninajua kakangu ni kwanza nikawa naumia, nikahisi hapana hapana, si naumia nini. Namtengea maji akitoka kazini, nilikuwa naishi dada na kaka. Namtengea maji ya kuoga. Namsemesha semesha. Siku nyingine namkuta bafuni anaoga, najifanya nimesahau nguo zangu bafuni. Alafu baadaye muda mwingine najifanya ni kama nilikuwa naingia bafuni bahati mbaya. Muda mwingine nikamfuata chumbani kwake. Basi ndo tukaoana, mtu na kakake. Akamfuata chumbani kwake. Sasa ndo ujue dunia ilikofika.
Dunia kwa sasa imefika mbali.
Sasa mtu kama kakake wa tumbo, dada yake wa tumbo, hamuonei haya. Ndio hivyo mabinti wanakuwa hivyo hivyo, anakuja anamparamia babake na babake naye kichwa maji.
Wababa wa siku hizi tamaa iko juu kuliko chochote.
Uone wazazi wanabaka watoto wao. Ila mimi niseme tu sana, kama sio Mungu, mimi niliponea kidogo. Kama tamani utakuta unajiuliza hivi mimi, hivi inakuwa hivi kuzini, yani kama kunakuwa na raha fulani. Unakuta katoto tulikuwa tukiwa uchi. Na kaangalia na katamani sema mwe. Basi sasa. Yaani natamani sio ukarukie katoto. Ni katoto. Sasa je, Mungu asingeingia?
Yaani wenda sifa. Ni neema tu za Mungu. Kwa hivi mpaka leo na elimu hizi zimetusaidia sana.
Hapana, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu ambao umetusaidia.
Mimi nafikiria sijui ningekuwaje.
Na Mungu ambaye ametusaidia, kichwa kinatafuta ni kifo.
Sana sana.
Kwa sababu hapo ungeweza kujiuliza sana, kujiuliza sana, kujiuliza sana na kujua basi mimi sistahili kuishi. Basi kwa kusema hivyo tumalizie kukwambia mabinti wengine kwamba njia ambayo wamezoea kupita, yani hapa palikuwa na njia. Ukiziba huku ukaziba huku wasiendelee kupita. Ile njia zinaweza wala hata kama haitasamba, haita nyasi hazitaota vizuri, lakini sitaziba njia ile, walau utapata kama ni shamba majani yataendelea kuota. Tofauti na njia ambayo wanaendelea kupita kila siku, wanapita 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 wanapita. Basi wewe kama umepitiwa mara kadhaa, geuka hapo hapo ulipo, geuka hapo hapo ulipo, amua kubadilika. Usianzie hapo kuendelea mbele kwamba mimi nimeshaharibikiwa, basi maisha yangu ni haya haya, mimi hamna lolote mbele. Hapana, hapo hapo uliposhtuka geuka. Ndio maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mungu anaweza kusaidia ukabadilika kabisa na ukajiona una thamani kubwa, na sio thamani ya kutafuta uoleo, ila ni thamani ya kujua Mungu alivyokusaidia. Yaani thamani kwanza ya kujiona wewe ni wa thamani. Sio unaolewa mtu akikutafuta unaanza kujiuliza hivi angekuwa anajua mimi nilivyo, asingekuwa ananitafuta tu kwa nguvu namna hiyo. Yaani kwa sababu wewe umeshajikatia tamaa, umechoka, basi wewe ni yeyote atakayekuja, yani kafurekeni. Umejipia mwenyewe. Atakayekuja yeyote wewe useme huyo huyo. Asante Mungu, asante Mungu ameleta. Mungu amemleta huyu, nisije nikakataa. Kwani kujipendekeza hapa na pale ili akuoe akuoe? Hapana, mwanamke wa sio hivyo binti, shtuka. Shtuka, kuna wokovu, kuna maisha yanaweza kupandisha thamani yako hata kama uliharibikiwa, hata kama uliharibu, lakini bado Mungu anaweza kukusaidia. Tumalizie kasalamu ketu kale kwenye part 1 hatujakasema, tumalizie kama mtoto wa Simba ni Simba. Amen. Mtoto wa Simba ni Simba. Maranatha. Amen.